Too bad for the game. Welcome to Bona Story on the MRC. Ni timu mwanasheria kutokea huko kwetu Swahilini, ukiniita Vida Mswahili kule Instagram napatikana hivyo, inakuwa vyedi zaidi. Sasa bana, kama upepo bado unazidi kumwangukia dada yetu au kismati bado kinazidi kumshukia ndugu yetu GIGY Money. Gigi ni kiki, Gigi ni Money, Gigi ni pesa, Mama Myra. Sasa tunafahamu kwamba GIGY Money alisha ball sana na wanaume, baadhi ya wanaume hapa town na nje ya nchi pia. Hivyo tushaona kwamba kuna muda alikuwa na date na yule Mnigeria. Baada ya ku break up na Mnigeria, sasa hivi tunamuona kwamba yuko kwenye penzi fulani hivi na mjamaa fulani hivi. Watu wengi huwa wanasema yule dogo ni mdogo kiumri na GIGY Money atakuwa amemzidi kidogo na vitu kaa hizo. Sasa hiyo kapu kwa sasa hivi Gigi mwenyewe bado hajaiweka hadharani, ila tulikuwa tunaona video clip tu zikitambaa mitandaoni kwamba Gigi mara akimkamata yule mtoto akimwambia natamani unioe na vitu kaa hizo. Sasa bwana, kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Mr Champagne. Huyu ni msanii kutokea huko Burundi. Ameonekana kwamba akivutiwa sana na penzi la bidada GIGY Money, Gigi ni kiki, Mama Myra. Ukitembelea Instagram ya huyu Mr Champagne utaona kwamba kuna posti ambazo anapenda sana kumposti GIGY Money. Ina maana kwamba anaonesha ile love ambayo anayo. So jamaa anatamani kwamba kuwa na GIGY Money na kutoka naye kimapenzi na vitu kama hizo. Sasa huyu msanii anatokea huko Burundi na kuna clip ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha huyu jamaa akihesabu madolari ama mapesa mingi sana, huku akiwa anasema kwamba GIGY Money I'm coming Tanzania. Kwa hiyo jamaa kama alikuwa anampa sasa kwamba anampa taarifa GIGY Money kwamba anakuja Tanzania, kwa hiyo Gigi ajiandae kuitumbua hiyo mipesa. Sasa wambea wa mji bwana walipoiona ile clip ya huyu jamaa wakaichukua. Mtu wa kwanza kuiposti clip alikuwa ni Juma Lokole. Aliweza kuiposti kwa kwenye peji yake ya Instagram na akaandika vile ambavyo yeye anavyofahamu Juma. Sasa kuna comment ambayo Gigi alicomment hapa ambayo inasema kwamba alisema hivi: we naye si una namba, nitumie hela kwanza, sio unajirikodi. Kwamba Gigi alimuuliza we naye si una namba, nitumie hela kwanza, sio unajirikodi. Kwamba sasa hatufahamu kwamba huyu jamaa tayari ana namba ya GIGY Money au hana, na kwa sababu comment ya Gigi anasema we naye si una namba, nitumie hela kwanza, sio unajirikodi. Kwa hiyo Gigi anataka kwanza atumiwe mitonyo, alafu then kwamba mbinge zingine ndo ziendelee hizo za makripu na vitu kaa hizo, kama kweli jamaa ana pesa. Sasa baada ya kucomment hivyo, Mr Champagne mwenyewe naye akaja akacomment kwanza, akamtagi GIGY Money afu akaandika, nikiandika naomba unijibu please, wallahi natuma kabisa, Mungu wangu Gigi, mbona nitakufa, naona raha mimi kwa jinsi ninavyokupenda wewe. Afu akaweka viimaji vya kopa kopa, inamaanisha kwamba yani love na vitu kama hizo. So kwa hiyo mshikaji kutokea pale Burundi, huyu ni msanii anaonekana kwamba tayari amesha data kwenye penzi la bidada wa Kitanzania GIGY Money. Sasa tunasubiria kwa sababu Gigi mwenyewe anasema tayari yuko kwenye mahusiano. Sasa hatuelewi kwamba ataweza kumwacha huyo mpenzi wake wa sasa na kubol na mshikaji kutokana na mtonyo ambayo mshikaji anao na vitu kama hizo. Lakini kwamba nikukumbushe, baada ya hizi mbinge zote jamaa kujirekodi kumposti GIGY Money every time, lakini Gigi naye aliichukua hiyo post ya jamaa kati anahesabu mapesa akaweka kwenye Insta story yake huko kwenye Instagram yake. Lakini sasa hivi ukitembelea kwenye Instagram ya Gigi huwezi ukaikuta hiyo Insta story, kwa hiyo ameifuta. Sasa jamaa baada ya kuona Gigi amemposti kwenye Instagram yake sehemu ya Insta story, akaamua kujirekodi video nyingine ambayo inamuonesha kwamba akifurahi kuonekana kwamba yeye amepostiwa na GIGY Money, ina maana kwamba Gigi anaweza akawa kama tayari amelegeza kamba kwa namna moja ama nyingine. Hebu zitazame hizi clip. Clip ya kwanza ni jamaa ambaye sasa huyo hapo Mr Champagne kama unavyoona anavyohesabu hiyo minoti, alafu clip ya pili tutaona kwamba huyo mshikaji sasa baada ya Gigi kumpost. Hebu tuzitazame hizo clip alafu mimi nitarudi kukujuza yale ambayo yanaendelea.
GIGY Money, GIGY Money, nilishakwambia kuhusu kukupenda kwangu, lakini naona haupendi jibu ma message. Ila leo nimeamua kusema dunia mzima ijue kama leo nimeamua kuja Tanzania. GIGY Money, I'm come to Tanzania. GIGY Money, la sexy lady. I'm come to Tanzania, GIGY Money. You so sexy, GIGY Money. I'm come to Tanzania. GIGY Money, mtoto mzuri sana GIGY Money, niko nakuja.
Oh badada, oh badada. GIGY Money, I'm come to Tanzania. GIGY Money, oh badada. Badada, oh GIGY Money, I'm come to Tanzania. GIGY Money, I'm come to Tanzania. Nakupenda sana GIGY Money, I'm come to Tanzania. Yes, yes, yes. Thank you very much. Bafana, Bafana. Gigi aliniposte ku Snapchat yake. GIGY Money aliniposti ku Snapchat yake. Hey, GIGY Money, GIGY Money, GIGY Money, gisi nakupenda GIGY Money. Oh badada Gigi. Wenye wivu majinyonge. Bakusema mkitaka mseme. Bakuongea mkitaka muongee, mutajijua. Mimi na Gigi bega kwa bega. Oh GIGY Money. Nakufamie. Pi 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 pi. Gigi aliniposti. GIGY Money. GIGY Money, nilishakwambia kuhusu kukupenda kwangu, lakini naona haupendi jibu ma message. Ila leo nimeamua kusema dunia mzima ijue kama leo nimeamua kuja Tanzania.
Sasa hizo ndo zilikuwa clip ambazo huyo jamaa, hiyo ya kwanza inaonyesha kwamba hapo ndo alikuwa anampa taarifa GIGY Money kwamba GIGY Money akae mkao wa kule kwa sababu jamaa yuko on the way, I'm coming to Tanzania. Lakini pia hiyo clip ya pili inamuonyesha kwamba yeye baada ya Gigi kumposti amefurahi sana na vitu kama hizo. Bwana, hiyo ndo bona story ya leo ambayo ilikuwa ina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Wewe mtazamaji wangu ambaye unanitazama kupitia Bona TV, unalipi la kunijuza? Drop your comment kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Je, kweli Gigi ataweza kubona mshikaji na mshikaji naye ataweza kuvumilia yale ambayo GIGY Money anayo? Basi drop your comment mwanangu, wala usisahau kucomment, kushare na kulike pia. Usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. On the MRC nilikuwa ni Vida Mswahili, unaweza kuniita mwanasheria kutokea huko kwetu Swahilini na kwa vyedi zaidi ama nini? Aye.